Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 4, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Somo letu la kwanza la leo linatoka katika ule waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, waraka wake ule wa kwanza, sura ile ya 5 mstari ule wa 5b hadi ule wa 14. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Marko, sura ile ya 16 mstari ule wa 15 hadi ule wa 20. Wapendwa wana wa Mungu, fadhila ya unyenyekevu ni msingi wa fadhila zote. Neno hili unyenyekevu si geni kwetu na hata masikioni kwetu. Vipo viashiria vingi vinavyothibitisha unyenyekevu wa mtu. Leo kwa namna ya pekee na tunapoungana na kanisa zima tukisherehekea sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili, tulitafakari neno hili kwa pamoja, yaani unyenyekevu wa kweli katika kuhudumiana, kumwona Kristo kwa wote tunaokutana nao. Viashiria vya unyenyekevu wa kweli, kabla yote, ni ile hali ya kujipokea na kujikubali katika udhaifu ulio nao. Ni kweli kwamba hakuna binadamu aliyekamilika katika yote, ila kutambua udhaifu wako na mazuri yako ni hatua ya msingi sana ya kusonga mbele kwa kuanza kurekebisha udhaifu. Tusipokuwa tayari kukiondoa kinyago hiki tunachojivika ambacho si chetu, maisha yote ya mtu hubakia katika hali ya vita ya ndani dhidi ya uasilia wake, na mwisho tunashindwa kila kitu. Hutaweza kuongezeka kwa chochote kile kama hutokuwa tayari kupungua. Kristo Yesu ni mwalimu wetu na kielelezo chetu kwa kupungua ili kuongezeka. Tunasoma habari hii Mwinjili Yohane sura ile ya 12 mstari ule wa 14 na waraka ule wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya 2 mstari ule wa 6 hadi ule wa 8. Jambo lingine la msingi kuelekea maisha ya unyenyekevu ni kuwa tayari kusikiliza zaidi ya kuongea. Binadamu licha ya kufanya tafakari ya kina ya maisha yake binafsi, kwa tendo hilo tu la tafakari halitoshi kujijua katika maana ya mizania ya kweli. Mtu mwingine nje yako na anayeona katika uhalisi wa kitu au jambo kama ulivyo huwa msaada mkubwa sana katika ukamilisho wako, hasa pale anapokuambia kile kilicho cha kweli. Ukweli huu mara nyingi ni vigumu kuupokea kwa sababu hutuanika kile ambacho hatupendi kukiona na hata kukisikia kuhusu undani wa maisha yetu. Hiki usichopenda kukiona na wala kukisikia ndicho kile ulicho. Utafaidika tu katika jambo hili kama utakuwa tayari kusikiliza. Hii ni moja ya hatua kubwa sana ya kukua kiroho ambayo itakufanya uwe kile ulicho na makusudi mazima ya uumbaji wako. Ni mtu mwenye kiburi tu asiyekuwa tayari kupokea ukweli ulio ndani mwake. Ni hali ya kawaida mtu kupenda uzuri ulio nje yake na hivyo kupoteza uasili wake kwa kuyatamani yaliyo kwa wengine. Hali hii hutufanya kuwa vivuli vya wengine na kupoteza uhalisi wetu na upekee wetu. Mungu hupenda tuwe kile alichokusudia tuwe kwa sura na mfano wake.
Sura ya kwanza mstari wa 27. Uzuri na utofauti huu ndiyo furaha ya Mungu, na ndivyo anavyotaka tuwe wawakilishi wake popote pale tulipo katika maisha yetu yote. Tunapokuwa kile tulicho kadiri ya makusudi yake ya uumbaji wetu, tunamwakilisha vizuri Mungu. Mtume Petro anatuambia, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya 5 mstari ule wa 5b. Lakini vile vile unaweza ukarejea neno hili ukisoma barua ile kwa Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 6 na mstari ule wa 10. Tunapojifungamanisha na unyenyekevu, tunakuwa sababu na makusudi ya kweli katika kutoa huduma isiyo na mawaa. Na katika tendo hili la huduma, kadiri ya wito na vipaji vyetu, tunajazwa neema zaidi na zaidi. Hakuna aliyefilisika kwa kumrudishia Mungu kilicho chake, na kwa namna hiyo hakuna aliyekosa neema kwa kufanya yaliyo ya Mungu. Ndugu yangu, ukifanikiwa katika hatua hii muhimu ya pili niliyoisema, utaingia hatua ya tatu ambayo ni muhimu sana katika utume wako. Hatua hii ya tatu itakufanya umuone Kristo kwa kila utakayekutana naye na kumhudumia. Tunakutana nao katika huduma zetu. Tunaokutana nao katika huduma zetu hawana sura moja tu na yenye kupendeza. Wapo wenye furaha na wasio na furaha. Wapo wagonjwa na wenye afya. Wapo walio huru na wasio huru. Wapo watanashati na walio uchi. Wapo walioshiba na wasio na chakula. Wapo walio na makazi na wasio na pa kuegemeza vichwa vyao. Sura hizi na mtazamo huu wa mahangaiko ni Kristo utakayekutana naye kila siku katika utume wako. Na habari hii tunaisoma Mwinjili Mathayo sura ya 25 mstari ule 31 hadi ule wa 46. Yeyote kati yetu atakayemrudishia Mungu kilicho chake na kupata neema za kufanya zaidi na zaidi kwa tendo hili, yaani yeyote kati yetu atakayemrudishia Mungu kilicho chake na kupata neema za kufanya zaidi na zaidi kwa tendo hili ni chukizo kwa yule mwovu na mtumikia uovu. Hivyo yatupasa daima kuwa tayari dhidi ya mashambulizi ya kiroho. Tunapokuwa na mwanga, yani kunapokuwa na mwanga, giza hujitenga. Hivyo kivuli cha mwanga hakiondoki licha ya kwamba hatukioni. Ninachomaanisha hapa ni kwamba kinyume cha mwanga ni giza na kinyume cha giza ni mwanga. Hii ndiyo maana ya vita ya kiroho. Na hivyo Mtume Petro anasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Waraka kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 mstari wa 8. Hii ni changamoto kubwa sana katika makuzi ya maisha ya kiroho. Na swali ni hili, je, mbele ya vita hivi vya kiroho kuna nini? Wapendwa, ushindi wa vita hivi vya kiroho ni kuingia katika utukufu wa milele katika Kristo. Kwa maana nyingine, hatutaweza kushinda vita hivi kama hatupo na Kristo na ndani ya Kristo. Na kushinda huku si nguvu zetu wenyewe au jeuri na ustadi wetu katika vita, bali ni kwa neema ya Mungu ambazo tunajaliwa naye Kristo. Hivyo Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya 5 mstari ule wa 10. Tunathibitishwa au kwa namna nyingine tunahesabiwa haki si kwa matendo yetu mema tu, bali kwa neema ya Kristo mwenyewe. Tunatiwa nguvu si kwa mastahili yetu na muono wetu, bali kwa kuyafanya yale yaliyo makusudi ya Mungu kadiri ya wito na vipaji vyetu ambavyo ni mali yake mwenyewe. Ndugu yangu, unyenyekevu kwa upande wetu ikiwa ndiyo msingi wa mambo yote na neema kutoka kwa Mungu vitatuwezesha kutenda agizo hili muhimu ambalo ni agizo kwa kila mbatizo, yaani enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Injili Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 hadi wa 16. Kwa vile kile tulicho ndicho tukiaminicho na kukiishi kadiri ya makusudi ya Mungu katika uumbaji wetu, ni kwa namna hiyo kile tusemacho kwa watu na kukihubiri katika kweli kitakavyokuwa hukumu ya kweli. Mtazamo huu wa kweli katika imani huambatana na ishara za kimungu. Ishara hizi ni uthibitisho ya yale tunayoyaamini na kuyatenda, kwamba si kwa nguvu zetu na akili zetu, bali ni Mungu mwenyewe atendaye hayo kwa vyombo vyake vya udongo, ili atambulike kupitia vyombo hivyo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 7. Na hivyo Yesu anawaambia mitume wake, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Injili Marko sura ile 16 mstari wa 17 hadi 18. Ujumbe huu na usia huu wa mwisho wa Kristo ndilo agizo la kila mbatizo. Wapendwa wana wa Mungu, leo tunaposherehekea sikukuu hii ya Mwinjili Marko, tufanye tafiti moyo juu ya unyenyekevu wetu na matendo yetu tuyafanyayo, kila mmoja kadiri ya wito wake na vipaji vyake. Kama hakuna uhusiano wa kweli hii katika maisha yako, usione aibu kurudi nyumbani na kuchukua tochi kuliko kuendelea na safari yako ndefu katika giza kinene ambacho hujui kilicho mbele ya safari hiyo. Nyumbani kwako palipo na tochi hiyo ni ile hali ya kujinyenyekeza, ili uhesabiwe haki kwa kujazwa neema za kufanya zaidi na zaidi, kama leo tunavyomsherehekea Mwinjili Marko. Mtakatifu Marko aliishi katika karne ya kwanza baada ya Kristo. Alikuwa Myahudi wa Yerusalemu aliyeongokea mapema Ukristo pamoja na Maria mama yake. Kanisa la kwanza lilikuwa linakusanyika nyumbani mwao. Alifanya kazi na mitume Paulo na Barnaba katika kuhubiri Injili huko Kupro na Uturuki ya leo. Baadaye alikuwa na mtume Petro na Paulo katika mji wa Roma hadi walipouawa na serikali ya Kaisari Nero, yaani dhuluma ya miaka ile ya 64 hadi 68 baada ya Kristo. Ndipo alipoamua kuandika Injili ya kwanza iliyotumiwa na kufuatwa na mtume Mathayo na mwinjili Luka, ingawa katika orodha ya Biblia inashika nafasi ya pili. Kadiri ya mapokeo, alifariki wakati akifanya kazi hiyo huko Alexandria nchini Misri. Mtakatifu Marko Mwinjili, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Injili Marko sura ile 16 mstari wa 15 hadi ule 16. Tuombe. E Yesu, nijalie unyenyekevu katika kweli yako, ili niweze kuishi kile nilicho kadiri ya wito na vipaji vyangu vilivyo mali yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema tunapoendelea kusherehekea sikukuu hii ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Lakini zaidi usiache kushare habari hii, ku-like, ku-subscribe na vile vile ku-comment ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii njema. Lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Na basi kama nilivyosema, nakutakia siku njema na uendelee kuwa chombo chema cha kupeleka habari njema hii kwa kila kiumbe. Asante.